Challenge even the men of God.
Na nitawapa changamoto hata watumishi wa Mungu.
No wonder Paul said like this.
Na ndio maana Paulo alisema hivi,
Don't be faster to lay your hands on people.
usikuwe mwepesi wa kuwekelea watu mikono.
When you go and spoil somebody's marriage,
Wakati unaenda kuharibu ndoa ya mtu,
the curse of God will come upon your life.
laana ya Mungu inakuja kwa maisha yako.
Now, when even somebody lay your hands upon you, it is a curse which has come from the Lord.
Na wakati mtu anakuwekelea mikono, ni laana inatoka kwa Bwana.
So even if I lay my hands upon you, I will be doing nothing.
Kwa hivyo hata nitakapokuwekelea mikono, nitakuwa nafanya kazi bure.
I'll be doing nothing. Why?
Kwa nini?
It is a curse from God.
Ni laana kutoka kwa Mungu.
And one day I'll be speaking about this kind of marriage.
Na siku moja nilikuwa nazungumzia hizi ndoa.
Not all people are in a genuine marriage.
Sio kila mtu ako kwa ndoa inayofaa.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Not all people are in genuine marriage.
Sio kila mtu ako kwa ndoa inayofaa,
And not all people are in marriage.
na sio kila mtu ako kwa ndoa.
There are some marriages, and the Lord is trying to break them so that you can go to in the right person, but you are sticking there.
Kuna ndoa zingine Mungu anajaribu kuzitenga ili upate mtu wa kweli, lakini unabaki pale.
I'm speaking this one, it may be so tough, but I'm trying to bring it so that you can understand.
Nasema hili lakini ni ngumu. Najaribu kuileta ili uelewe.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
There are some other things God cannot allow for them to be together.
Kuna vitu vingine Mungu hawezi kuruhusu ziwe pamoja,
But this one needs the spiritual things.
lakini hii inahitaji vitu vya kiroho.
So avoid some other relationship.
Kwa hivyo zuia mapatano mengine, mahusiano.
If you see anybody is married
Ukisikia mtu ameoleka
and they are living a happy marriage,
na wanaishi ndoa mzuri,
and this man maybe begin to seduce you, run away.
na huyu mwanaume anaanza kukutongoza, kimbia.
It may haunt your family.
Inaweza kuandama familia yako, inaweza kuandama familia yako.
It may haunt your family. Sometimes I know there are some of our family we come from.
Wakati mwingine najua kuna familia zingine tumetoka, wa mama zetu wengine, baba zetu wengine
Some of our mothers, some of our fathers, they went to a certain marriage.
walienda kwa ndoa zingine na wakavunja hizo ndoa, na familia zingine zikalia kwa niaba yao, inawadhuru.
They broke those marriages. And the other families crying on their behalf. It is affecting us. But let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu, tuko na nafasi ya kuibadilisha kwa jina la Yesu.
We have an opportunity to change them in Jesus' name. Be very careful with the tear of a woman.
Kuwa makini na machozi ya mwanamke.
Hakuna kitu mbaya kama machozi ya mwanamke akilia mume wake amechukuliwa. Amechukua mpaka na pesa yake yote, wanaponda huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya wanaume, tumalizie.
Amen.
Tusalimiane hewani mwanaume. Aya, kumbe wako katika nyumba ya Bwana. Ni wachache. Ukigundua that umejua hapa Nairobi, si rahisi ujue mtu kama ameoleka. Wamefunga booster na wako sawa. Si ni sawa sawa? Na hata wamepaka lipstick na eyebrows. Si ndio? Na wamejipaka mnaita makeup. Na akitembea na kuambia mimi sija umeoleka bado, tafadhali usikimbie, chunguza pole pole, enda pole pole. Ambia jirani yako enda pole pole.
Enda pole pole.
Hata ukiona kikanyaga na mahai mpaka kukule juu, mpaka mikono anaweka hivi na makucha imepakwa. Angalia hizo makucha vizuri. Sasa angalia hizo makucha. Umejua hawakuwagi rahisi kusema ameoleka, sababu ako nai. Wanasema na hii hakuna, wanasema namna gani? Na hii hakuna bwana ya mtu. Na kama ni wako weka kwa ama kwa mfuko utembee na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Please.
Tafadhali.
Hallelujah man. Tunaongea vizuri.
Amen.
Tunakubaliana, tunataka tumalize masaa yetu imeenda. Ukiona utasumbuka, chukua simu, sawa sawa. Chukua simu hiyo touch screen yako, sawa sawa. Bandika kwa inaitwaje? Wallpaper. Bandika picha yake hapo. Ukiona unaenda kuwa changanyikiwa, angalia wallpaper. Sema niko na yeye.
Kuna amen, kwa sababu si rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hata wanadada siku hizi si rahisi waseme. Ukiona kuna jamaa kana kunyemelea ukitembea kana kuangalia mpaka kanataka kumeza mate, chukua picha yule jamaa sasa, bandika hapo wallpaper. Ukibandika, akikuja muonyeshe, unaona huyu anakuona. Watu wakiwaambia namna hivyo lazima watatoroka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama anasema wako na bidii kama mchwa, hata unamwambia lakini baada amejikaza. Binti anasema amejikaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajikaza tu, kesha anarudi. Tumekubaliana. Ukitaka maisha yako ikuwe salama na nyumba yako ikuwe salama, tunza familia yako. Bwana asifiwe sana. Ninajua majaribu yako. Haleluya. Ambia jirani yako majaribu ipo, lakini omba utashinda.
Majaribu ipo, lakini omba utashinda.
Amen.
Amen.
Ambia jirani yako hii itahitaji maombi.
Hii itahitaji maombi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndiyo majaribu yako, mpaka mwingine anakubadilishia sauti. Na maandiko inasema wanaume, ukue macho na hawa makahaba, maana wanafinya sauti zao zinakuwa nyororo, na hiyo sauti nyororo inatoa nyoka pango. Ukisikia unasema na hii sauti kama sio yule wangu, unasema hii sauti jameni, hii sauti, mpaka unaanza kutingiza kichwa, jameni, ningepata hii. Praise the name of the living God.
Amen.
Be very careful. These people can ruin even your calling.
Hawa watu wanaweza hata kuharibu mwito wako.
Hawa watu ni Delila, na si wote. Sijasema wanadada wote ni Delila, lakini kuna baadhi yao.
Delila.
Na tena sijasema nyinyi mko hapa, nyinyi mko hapa, mko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wewe hatuwezi chezea mume wa mwenyewe. Praise the name of the living God.
Amen.
Na wewe umeokoka na unanena kwa ndimi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Licha ya kwamba mwili iwezi nena kwa ndimi, ni kinywa, ulimi ndio inanena kwa ndimi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Roho Mtakatifu akikujaa, you are okay. Praise the name of the living God.
Amen.
Na roho wa ndani tulielewana, yeye ndiye anaokoa.
Naokoa.
Hii mwili huwa iokoki.
Naokoa.
Sawa sawa.
Amen.
So jaza roho ili roho overpower mwili. Tunakubaliana?
Amen.
Roho akijaa ndani ata overpower mwili, then mwili itasubmit. Ndio sababu maandiko inasema ya kwamba kuna vitu viwili vinapigana, roho na mwili. Kwa nini zinapigana? Sababu mwili hii iokoki. Amen.
Amen.
Roho ndiye ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na roho ndiye anaenda mbinguni, lakini mwili inataka ibaki hapa hapa. So ikiona kitu kizuri inanyemelea. Ikiona dada mzuri unasema Mungu Baba, kumbe hawa watu walikuwa hawajaumbwa, ndio sasa ameumbwa. Ni mwili, si roho. Praise the name of the living God.
Amen.
Ukiona mwanaume amedunga kajinsi kake unasema jameni, hata kama nimeoleka ningepata hii. Hata yule wangu sioni kama anatosha mboga. Anatosha mboga, ni mwili.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Alafu patie mwenzako high five, mwambie Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Angalia jirani yako mwambie unapendeza katika Kristo.
Unapendeza katika Kristo.
Haya, ageukia mwenzako tena mwambie ninakupenda na upendo wa Yesu.
Ninakupenda na upendo wa Yesu.
Sasa usitoke hapa nje mtu akuambie we dada ati anakupenda, then uanze kuishiwa nguvu kwa upendo nimeambiwa jameni.
Magoti.
Hakuna upendo mzuri kama kuliko upendo wa ye.
Wa Yesu.
Hii upendo ingine ni ya uongo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu akwambia kwamba yeye alishindwa kulala, huyo mtu alilala. Mimi nikwambia sikulala, ati nakufikiria. Mimi nililala kwanza, nilikuwa hapa nikaomba vizuri mpaka saa 10 kasorobo. Nikaingia hapa kurelax, nimeshtukia ni saa 11. Nikaenda tena kwa nyumba nikalala.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kupumzisha mwili. So mtu asiye kuambia kwamba yeye anakupenda akikufikiria lali ama kuli. Huyo mtu amesiaga ugali, yule usingizi amelala ni ugali imejaa kwa tumbo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya, simama kwa miguu yako na uambie jirani yako ya kwamba hii maandiko ndio isome vizuri
Nisome vizuri maandiko.
na uielewe.
Uelewe.
Wakati ambapo umesimama hivyo, fungua nami kitabu cha Acts of the Apostle chapter number 5 verses number 1. Tunamalizia na hiyo. I just pray for you, we go home. Acts of the Apostle chapter number 5 verses number 1. What does the Bible say?
Matendo ya Mitume 5 kuanzia mstari wa kwanza.
These are the secret sin.
Hizi ni dhambi za siri
People think that they cannot be seen.
ambazo watu wanadhani hawawezi kuona.
I give you 2 points, then I pray for you, you go home. In Jesus' name.
Amen.
What does the Bible say?
Biblia inasemaje?
Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza.
Yes.
Biblia inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akajua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petero akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hilo moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya, akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Amen. Bwana asifiwe sana. Anania na Safira si walikuwa wameokoka? Amen. Ama wako wameokoka? Kuna tabia ya Wakristo wako nayo ati akishaokoka akifanya dhambi Mungu aweze muua. Maandiki nasema baada ya hiyo dhambi Anania, na by the way haikuwa dhambi kubwa. Na maandiki nasema hakuna dhambi ndogo. Na sasa jamaa waliona watu wakitoa, wakasema hata sisi tumefeel kutoa. Tunaenda, wakaagiri na mke wake wangapi? Tunaenda kuuza nini? Tukishauza tunapeleka pesa wapi? Kanisani, kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipo agree, walikubaliana kwa si hata Petro hawakuambia. Haleluya. Waliambia Petero. Kuna pale maandiko imesema waliambia Petero. Maandiko inasema walikaa wawili wakakubaliana. Wakasema tunaenda kuuza ile portion ya shamba, tukishauza tunapeleka kwa miguu ya mitume. Sadaka ilikuwa inaletwa miguuni pa mitume. Ili maandiko inasema baada ya kuuza wakapata hela. Ambia jirani yako chunga na pesa. Ambia mwenzako chunga na pesa. Umejua tumekuwa na fundraising hapa. Unaweza kuwa ulipewa card na ukaandikiwa, lakini ukasema acha nitumie hii so 5 nitarejesha baadaye. Sio pia inaweza fanyika. Umejua unaweza ikula kisiri lakini ilete shida. Sababu it was a covenant. Hao watu walikubaliana wawili. Baada ya kukubaliana, baadaye walipokuwa wanakuja Anania, Safira alibaki nyumbani. Ambia jirani yako Safira alibaki nyumbani. Lakini Anania akakuja. So Anania alipofika, wakafika kwa madhabahu mbele ya Petero. Beti anacheka, si wewe. Umejua anaona Eric hajakuja sasa yeye ni Safira amekuja. La hasha. Hapana, si hivyo. Anajipiga picha. Now, so Anania akakuja, Safira akabaki. Then Anania akaleta. Petero akamwangalia akasema, na wewe Mbona unakuja hapa na uongo? Kwani si mlikubaliana mtauza shamba kisha mulete? Mbona mjaleta yote vile mlikubaliana? Sasa umegawa ingine umeweka kando, unaleta portion yake. Maandiko nasema wakabaki na fungu lingine. So wanakaleta fungu nyingine na nyingine wakafi, lakini walijua wanafanya kuficha kisiri. Petero akamwambia, si sasa wewe unadanganya Roho Mtakatifu, udanganyi mwanadamu. Maandiko nasema kwamba Petero alipokuwa anaendelea kuongea, badala Anania jitetee, Petero, naomba kumbe hii mambo ulikuwa unaona, lakini mimi sikujua, naomba msamaha, wacha niende nilete ile nimebaki tumalizane. Akasema hii ndio tuliuza. Then baada hiyo maandiko nasema Roho Mtakatifu akaambiwa, si unadanganya Roho Mtakatifu. Maandiko nasema mara that that. Ambia jirani yako mara that that. Ambia mwenzako mara hiyo. Anania wapi? Chini. Na akafa. Ni shetani alimuua? Ni nani? Roho Mtakatifu. Biblia inasema hapo kwa hekalu kulikuwa na wanaume wale kama wakina Zaka ambao wapendi mchezo. Amen. They are serious. Hata wakitembea ni mabouncer. Umejua kwa hiyo hekalu kulikuwa na mabouncer wanatembea na misuli pia imejaa. Wamekula wakashiba, wakitembea kazi yao ni kufanya tu survey kwa hekalu. Wanaangalia nini ambacho kinaendelea. Wakikuangalia wanakuangalia kama wamefunga. Haleluya. Wanakuangalia kama pia umejua wale watu wameinua mawe waangaliage mtu straight. Wanaangalia hivi pole pole kama wanaangalia tu wanatembea. So wakati Anania anapoanguka chini, wazee wanakuja wanambeba, na hapo kwa compound kulikuwa na pahali pameseparatiwa kuzika watu kama hao. Wakaenda wakazika. Walipomzika, Safira mke pia akakuja. Anakuja. So unajua ana smile, amejua kuna kitu kule kimebaki cha kuenjoy. Ajui nini ambayo kimefanyika. Sasa anapoingia Safira anaingia anajigamba anatembea. Umejua Safira anakanyaga pole pole. Pole pole, anajua wako katika uwepo wa Bwana. Akaambiwa, Safira, mbona mlitumia uongo pamoja na mume wako? Jitetee, hizi miguu unayoona zimetembea zikipita, kabla hazijakubeba ziende zifanye vile bwana wako amefanyiwa. So badala Safira jitetee, akaulizwa, hii ndiyo sehemu uliuza kweli? Yeye pia Hata hajamaliza chini. Bwana asifiwe sana. Hajamaliza chini, mambo yake ikaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. The next 1 to 2 weeks, there are some other issues I want to pray for here. These are curses, what your family did.
Wiki zinazokuja nataka kushughulikia mambo hizi ni laana ambazo zilitokana na familia.
God spoke to me to cancel some evil spirit which have been hindrance to your life.
Mungu amenizungumzia kukataa roho ambazo zimekuwa zikiandama maisha yako.
We want to do deliverance and set you free in the name of Jesus.
Tunataka kufanya maombi ya ukombozi na kukuweka huru kwa jina la Yesu.
There are some curses are following people here.
Kuna laana zinazofuata watu, tutashughulikia.
We will deal with them. Those curses are in the book of Deuteronomy chapter number 28 from verses number 14. You will read at your own. Those one people does not read. They just read Deuteronomy chapter number 28 from verses number 1 to 13. Then from there, they don't follow.
Watu hawasomi hilo, lakini wanasoma kuendelea.
They begin to read from chapter number 28, verses number 1 to 13.
Wanaanza kusoma mstari wa kwanza hadi 13,
But from 14, they don't read.
lakini kuanzia 14 hawasomi.
Listen, there are some tough life you are living not because you are sick.
Sikiza, kuna maisha ngumu ambayo unaishi si kwa sababu umetenda dhambi.
Let us lift up our holy hands and we pray.
Tuinue mikono yetu tunapoomba.
Father, in Jesus' name, we thank you.
Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru, tunakubariki, tumejiachilia mbele zako.
We bless you. We surrender before you. We pray that God, you are going to help us.
Tunaomba ya kwamba Mungu unaenda kutusaidia, unaenda kubadilisha maisha yetu, unaenda kutusaidia Bwana
You are going to change our lives, oh God. You are going to help us, oh Lord, doing secret sin that we may run away from any secret sin.
kufanya dhambi za siri, ya kwamba tutaitoroka kutokana na kila dhambi ya siri, Tuokolewe, tukombolewe kutokana na laana za familia, kutokana na laana za kizazi.
We may be delivered. We may be delivered from the family curses, from the generation curses. Our children will not die.
Watoto wetu hawatakufa, ndoa zetu hazitavunjika, watoto wetu wataoleka kwa jina la Yesu.
Our marriages will not break. Our children will be married in the name of Jesus. Our families will be blessed.
Familia zetu zitabarikiwa, watapokea kazi kwa jina la Yesu, watabarikiwa katika mjini na hata mashambani kwa jina la Yesu.
They will receive jobs in the name of Jesus. They will be blessed in the city and in the village in the name of Jesus. Every generation curse, I break them in the name of Jesus.
Kila kizazi laana tunavunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Every negative word, every spoken word which are standing on the environment from the family members, I dismantle them in the name of Jesus.
Kila neno kinyume, kila maneno yaliyonenwa, tunasimama ambazo zinasimama kwa mazingira kutokana na familia, tunazikataa kwa jina la Yesu.
Every satanic power, every generation curses, I destroy them.
Kila nguvu za shetani, kila nguvu za kizazi tunaharibu.
I stand on this altar by the power of the blood of Jesus, by the power of the blood of Jesus.
Tunasimama kwenye madhabahu kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo tunakataa, tunazikataa roho za kutoolekwa, roho za kutoolewa, roho za kutoolewa, roho za kukosa kazi, roho za kung'ang'ana.
I cancel them. I cancel them. Spirit of unmarried, spirit of unmarried, spirit of unmarried, spirit of jobless, struggling with the jobs. When they get a job, they lose them immediately.
Ukipata kazi unapoteza kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, right now, by the blood of Jesus, I stand on the gap according to the book, Hebrews chapter number 12, from verses number 24, that the blood of Jesus speaketh more than the blood of Abel.
Sasa hivi kwa nguvu ya Yesu simama kwa nafasi kulingana na kitabu Waibrania 12 mstari wa 24 ya kwamba damu ya Yesu inanena mema zaidi ya damu ya Abeli kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, their families here, they cannot stay in the marriages.
Kuna familia hapa hawawezi kaa kwa ndoa, wamefuatwa na damu ya kizazi, lakini sasa tunatangaza, Baba wakomboe, Baba wakomboe, wakomboe, watenganishe.
They have been haunted by the blood lineage. But tonight, I make a declaration. Father, deliver them. Father, deliver them. Deliver them. Separate them. Some of them are living under curse of poverty, under curse of poverty, under curse of poverty.
Wengine wanaishi chini ya laana, oh, maskini, umaskini, umaskini.
In the name of Jesus, I dismantle, I dismantle, I dismantle, I dismantle, I dismantle.
Tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa, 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 tunakataa kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus. Ninasambaratisha roho ya immorality ambayo imeshika watoto wa Mungu.
kwa jina la Yesu. Yes. Oh yes.
Wengine wameitwa, lakini immorality imekamata anga lao.
Yes.
In the name of Jesus, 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 I dismantle every yoke of the enemy.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaharibu kila nira ya shetani.
Inua mikono zako juu. My God, my God, my God. In the name of Jesus, in the name of Jesus, these hands which are being raised up, oh God, I want to make a declaration.
Mikono zilizoinuliwa, nataka kutangaza, tunasafisha hizi mikono kwa jina la Yesu.
Begin to sanctify these hands in the name of Jesus. Those who could not get a job, I pray right now.
Wale ambao hawakupata kazi, naomba sasa, nafungua milango yenu.
I open for your doors. Every curse on those door, open the door upon those hands.
Kila laana kwa hizo mikono, kila laana, kila laana juu ya hizo mikono, laana juu ya hizo mikono kwa jina la Yesu.
Every curse on those hands. Every curse upon those hands. Every curse upon those hands. In the name of Jesus. Some of them, they touch money, but money cannot help them.
Wengine wanaguza pesa, lakini pesa haziwasaidii.
Tonight, I make a declaration by the power, by the power, by the power of the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus, by the blood of Jesus.
Siku ya leo natangaza kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu ya damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, waachilie, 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 waachilie kwa jina la Yesu, waachilie.
Come out, lose them, lose them, lose them, lose them in the name of Jesus. Lose them. Some of them are passing through spirit of rejection in the name of Jesus.
Wengine wanapitia roho za kukataliwa kwa jina la Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Hold your neighbor's hand.
Guza mkono wa jirani.
Hold your neighbor hands.
Shika mkono wa jirani.
Hold your neighbor's hand.
Shika mkono wa jirani.
Lift that hand before the Lord.
Na uinue juu.
In the name of Jesus.
Yes. Jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
I call for the Spirit of the Lord.
Naita Roho wa Mungu.
I call for the Spirit of the Lord.
Naita Roho wa Mungu.
Right now in your life.
Sasa hivi kwa maisha hiyo ndoa ambayo ni hiyo familia ambayo inakuwa.
That marriage which is being shaken. That family which is being shaken. Chochote ambacho kinakuwa diverted. Ukipata kitu kinachukuliwa. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Yes.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
I release the fire.
Yes.
I release the fire. We are making agreement prayer by the power of the blood of Jesus.
Achilia moto. Yes. Oh yes.
Yesu wa dhamana, wewe wa dhamana, Yesu wa dhamana, mwenye nguvu, wewe mwenye nguvu, wewe mwenye nguvu, Yesu mwenye nguvu, wakomboa, Yesu wakomboa, wewe wakomboa, Yesu wakomboa, wafungua, wewe wafungua, wewe wafungua, wewe wafungua, wadhamana, Yesu wadhamana, wewe wadhamana, Yesu wadhamana, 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 Yesu wadhamana, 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 oh, Yesu wadhamana, wewe wadhamana, Yesu wadhamana, mwenye nguvu, nguvu, inua mikono zako, Yesu mwenye nguvu, yeah, wewe mwenye nguvu, mwenye Usiangalie chini. Wasamehe. Inua mikono yako. Wasamehe. Fungua kinywa chako, enda mbele zake Bwana, ambia Bwana nisaidie, takasa maisha yangu, wakomboa jioni ya leo. Watakasa. Inua mikono zako, ambia Bwana nisamehe siku ya leo. Wa dhamana. Mikono yako kama umeinua hivyo. As we are going to sing the same same song, nataka kuchukua dakika 2. I feel some people must pray. Ninataka uende mbele zake Bwana. Kama kuna roho ambayo inakuandama na hii roho umeinevaluate, umeangalia inafuata kizazi chenu, ninataka uende mbele zake Bwana, uambie Bwana ya kwamba leo ninatubu kila dhambi za kifamilia ambazo zinaniandama. Marriages haziwezi zikadumu. Wengine ni majivuno, wakipata kitu wanajivuna. Nataka ufungue kinywa chako tunapoenda kuimba hiyo wimbo. I want you to confess your sin. Uambie Bwana, leo ninatubu dhambi za kifamilia. Wengine hamwezi sustain na mwanamke mmoja. Ukipata huyu unasikia kufanya naye uzinzi. Labda babu yako alikuwa na wanawake wengi, lakini huja realize ni nini ambacho kinakufanya. Katika jina la Yesu, you came from the polygamy family, bado inakuhinda. Yesu nasema you are born again. Maandiko nasema heri wale ambao wameinua macho yao kwake Bwana, katika jina la Yesu. Tunapoenda kuimba hiyo wimbo, nataka ufungue kinywa chako, usisikize maombi ya mwenzako. Kama utasikia kupiga magoti, you can confess in the name of Jesus. You can confess and you tell the Lord that God, may you begin with me afresh in the name of Jesus. Inua mikono zako juu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunataka tuimbe damu ya Yesu, yeye ni wa dhamana. Wa dhamana, wa dhamana, Yesu wa dhamana, wewe wa dhamana, wa dhamana, Mwisho tuone msaada wako. Tumeona hii hatua tumeianza, wacha mwisho wetu tufunguliwe. Kuna wengi wamekamatwa, ndio wameokoka ndani ya mioyo, lakini kuna madhaifu adui amezitupa kulingana na dhambi za wazazi, ili wazazi waone yale mambo walioyafanya, ili kiwaandama watoto wao. Lakini Bwana, maandiko inasema damu ya Abeli inanena kuliko damu ya Yesu Kristo inanena kuliko damu ya Abeli. Ninaomba usiku ya leo utasaidia watoto wako. Hii hatua ambayo tumeanza, naomba Roho Mtakatifu akachukua shukrani na ukaweze kunena na mioyo zao. Asante Mungu mwenye uwezo, pokea sifa na utukufu, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu na mkombozi tunaomba na kushukuru. In Jesus name we pray and we believe. In Jesus name we pray and we believe.